Mtazamaji, tupo hapa na msanii wa Bongo Movie kwenye kituo cha watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu, lakini tumekutana naye hapa. Bwana, mambo vipi?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Habari za majukumu?
Kiukweli tunashukuru.
Hongereni bwana, Bongo Movie inaenda vizuri, tunaona.
Yeah, kiasi chake bado haijasimama vizuri.
Tofauti na zamani.
Zamani ilikuwa tulianza chini tukapanda katikati kwenye movie na tumerudi kwenye series tena. Kwa hiyo tunashukuru.
Ni tuseme mmekaa kwenye barabara yenu.
Tumerudi kwenye uhalisia wake.
Yeah. Vipi lakini labda tunaangalia sasa hivi watu ambao walikuwa wanafanya Bongo Movie zamani na kizazi cha sasa hivi, labda unahisi haya maingizo ya sasa hivi, kwa sababu wewe ni mkongwe, haya maingizo ya sasa hivi je, yanakizi?
Sio wote.
Sio wote.
Sio wote.
Kwa nini sio wote?
Wameona ni chaka la kujifichia. Asilimia kubwa wanaona ni chaka la kujifichia. Kwa hiyo watu wanakuja wanadhani kwamba huku ndio sehemu yao ya kutafuta umaarufu ili waendelee kufanya mambo yao. Sio kwamba wanakuja kwa ajili ya sanaa au wanakuja kwa ajili ya kutafuta sanaa. Yaani mtu anakuja kwa sababu ana issue nyingine ya kufanya. Si unaelewa?
Kwa chaka.
Wanaofanya chaka, yes.
Na nyinyi mnachukua jukumu gani hao ambao wanafanya chaka?
Sasa hivi kuna vyama vya waigizaji, kuna mashirikisho la filamu, tuna sheria ambazo zipo. Ili uwe mwigizaji lazima ufuate sheria ambazo zipo katika chama chako na shirikisho la filamu Tanzania. Yep.
Kwa sasa hivi mauzo ama tuseme tamthilia ambazo nyinyi sasa hivi mnafanya sasa hivi, labda mnategemea kipato zaidi, kwa sababu tumeshatoka kwenye kuuza zile CD sasa hivi. Wapi kipato kinaingia kwa upande gani zaidi?
Series sasa hivi inalipa sana. Sio Tanzania tu, duniani kwa ujumla. Yaani series zinalipa kuliko tunavyofikiria. Yeah.
Kwa sasa hivi tunategemea series.
Tunategemea series. Na sasa hivi unaona wasanii wana big smile kwa sababu ya series. Azam TV wanafanya kitu kikubwa, DSTV wanafanya kitu kikubwa sana. Kwa hiyo Star Time wanafanya kitu kikubwa sana. Kwa hiyo wasanii wamerudi katika reli, maisha yanaenda. Yeah.
Vipi, kuna watu wanasema bwana, bila mtu fulani Bongo Movie haipo, bila mtu fulani Bongo Movie haipo. Bado mpaka sasa tunaona masaa wanasimama kwenye kioo wanasema bwana, sisi ndo tumeweka Bongo Movie hapa, lakini sisi bila hamna Bongo Movie.
Kwanza nirudi kwenye bila mtu fulani Bongo Movie ya sio kweli. Au ni mawazo mgando. Si unaelewa? Ni mawazo mgando. Kwa sababu walikuwepo, wakapita na watakuwepo, kwa sababu sanaa bado iko pale pale ya uigizaji. Sasa unasemaje kwamba bila mtu fulani? Wewe unakuja unaikuta reli, unaingia kwenye treni, au sio bwana, maisha yanaendelea, yakikatika unateremka, anapanda mwingine, goma linasonga.
Vipi
Walikuwa kina Mama Mbiliki huko, sio kina nani, au sio bwana, wakina Pwagu na Pwaguzi wako wapi? So wamepita. Leo tuko sisi, tutapita, watakuja wengine watapita. Ndivyo inavyokuwa.
ni mawazo gani?
Yes, mawazo mgando. Bila mtu fulani huwezi kusema hii tasnia bila mtu fulani. Yeye nani? Yes, aliikuta.
Kwa hiyo tunavuka boda sasa hivi filamu zetu sasa hivi.
Aise, vibaya mno, vibaya mno. Yaani vibaya mno.
Ukienda hapa Kenya, ukienda hapa Nigeria, Burundi huko.
Vibaya mno shekhe, hatari.
Vipi mnapambana vipi labda na wale maharamia ambao unakuta filamu inaonyeshwa Kenya huko?
Kaka, nikwambie kitu. Wameshindwa Marekani. Kwenye swala la uharamia, wameshindwa Marekani kaka. Si unaona kila kitu? Wewe unataka kuniambia kwamba CD zote zinazouzwa za movie au series za Kimarekani ziko sahihi? Pirates ya kutosha. Kaka, hatuwezi.
Kwa hiyo tunakomaa hivi. Chochote utakachokipata.
Rizika nacho.
Bwana, asante sana kwa muda wako.
Nashukuru brother.
Safi sana.